Naam, haleluya. Nimemsikia huyu anayejiita Prophet IPM akizungumzia kinukuu na maandiko kwamba mazoezi yanafaa, lakini nia yake sio kuonyesha kwamba hayo mazoezi yanafaa, ila nia yake ni kuhamasisha zinaa. Hebu msikilize hapo.
Unapofanya mazoezi, hata ukisimama hivi wakikuangalia wanasema binadamu yule kasimama. Na mtoto wa kiume pia wakati mwingine lazima uwe na kifua fulani cha kuvimba mbele ya mtoto wa kike. Sema amina. Pigeni push up, acheni kukaa kinyonge. Walitudanganya wakatuambia dhambi, sio dhambi. Mazoezi ya mwili yafaa. Maandiko yanasema hayo. Neno la Mungu likae kwa wingi. Mazoezi yanakufanya pia hata ngozi yako kufanyaje? Kunawili, kwa sababu unatoa zile sumu. Yale mambo yote yalikuwa kwenye ngozi yanauzuia ngozi fanyaje? Isipumue vizuri. Ukifanya mazoezi pia unakuwa na uwezo wa kupumua vizuri. Hata mapenzi pia una perform vizuri.
Nafikiri umemsikiliza vizuri. Nia kubwa ya maelezo yake na ya mazoezi yanayofanyisha watu au kuhamasisha watu kufanya mazoezi ni kwa ajili ya zinaa. Ndio maana maelezo yake mengi anazungumzia mwonekano au mvuto ambao utakupelekea kuvutia kwa zinaa. Ngozi yako itakuwa laini, sijui itakuwaje, ili uvutie kwa zinaa. Uwe na kifua ambacho sijui utavimba mbele ya wanawake kwa sababu ya zinaa. Ndio maana hata hapa mwisho anazungumzia kwamba utaweza kuperform kwenye zinaa. Ili jamaa ni agenti kutoka kuzimu, kwa sababu alitoka kwenye Uislamu, ametumwa kama spy, naweza kusema yani kama spy kuja kuharibu Ukristo. Nia yake sio kuhubiri Injili. Kundi kubwa la watu wanasema kwamba huyu bwana namuelewa sana kwa sababu amenyoka, anasema ukweli, anazungumza ukweli, lakini unakwenda kinyume na Biblia. Hilo andiko analosoma linapatikana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 8. Anasema kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa wafaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule uzima wa milele au uzima baadaye. Sasa kitu kinachofaa kidogo kikaribu sana na kutoweka, si kitu ambacho kitafaa kuhamasishwa. Utapokuwa unafanya mazoezi ya viungo humo unatafuta uzima, lakini kujizoeza kupata utauwa, kujizoeza kwa mambo ya utauwa, yani kwa mambo ya uchaji wa Mungu, humo utapata na huo uzima ambao unataka kutafuta kwenye mazoezi. Nasema IPM hana nia nzuri kwa sababu humo content yake inaelezea sana kwamba mtu atakayekwenda kufanya mazoezi aende akafanya mazoezi kwa sababu atakuwa fiti kwenye zinaa. Kwa habari ya mvuto atavutia kwa sababu atakuwa na kifua ambacho kinawavutia mabinti. Kwa habari ya sura itakuwa na sura inaong'aa kwa sababu itavutia mabinti au wanaume kwa ajili ya zinaa. Sielewi vizuri kwamba ili jamaa mimi nikwambie kitu kimoja. Katika ucha Mungu, katika uchaji wa Mungu, katika maisha ya Kristo Yesu ambaye ni mfano, hakuna siku ambayo alitoka na kina Petro kwenda kucheza karate. Hata alivyoambia kina Petro, uzeni nguo zenu mnunue mapanga. Petro alipotoa upanga kumkata mtu sikio, Yesu alimwambia rudisha upanga alani haraka sana, kwa sababu hatuko hapa kupigana vita, hatupo hapa kutumia mapanga kukata watu. Sasa wewe unakuwa unacheza mazoezi ya karate kama hivyo, unataka ukapigane na nani? Kama wewe ni mchaji wa Mungu, ukapigane na nani? Paulo anatusihi au anatushauri kwamba zikumbukeni zile nyakati za mwanzo ambazo mlivyokuwa mnaukulia wokovu, mlikubali au mlikuwa radhi na mliweza kustahimili hata mliponyang'anywa na vitu vyenu, mlipoonewa mlifurahi. Sasa imani inatutaka tuwe watu ambao tutakuwa radhi kwa lolote. Sasa wewe uko unataka kufundishana mazoezi ya kupigana na makareti, sijui shoda, sijui nini, ili ukapigane na nani? Wewe mtu wa Kristo ukapigane na nani? Yesu mwenyewe anasema ningeweza kuagiza malaika hapa, wangeweza kunipigania hapa, lakini aliwaacha wale watu wakamkamata. Petro alipomkata mtu sikio alimwambia rudisha upanga alani. Sasa mazoezi ya karate ili ukapigane na nani? Hiyo sio imani ya Kikristo. Wewe ni agent wa shetani, umetumwa na wenzio uje uharibu Kristo, uone watu waone Kristo ndio uko hivyo. Mafundisho yako ya ajabu ajabu sana.
Unakuwa unampongeza Kapola kuvaa mashati ya kachakacha, majinsi jinsi, yani kuwa kama kijana muhuni, eti ile ndio safi ile, eti unyamwezi unyamwezi. Blaza, wache watu wakaitafute injili ya kweli, waache Wakristo. Rudi kwenye Uislamu kama Ukristo umekushinda. Ukristo hauko hivyo, umekuja kupotoa Ukristo. Hamna imani ya namna hiyo, hamna imani ya namna hiyo. Mfumo wa ibada aliyoweka Mungu katika kucheza kwa nguvu, kwa mfano wa Daudi alivyocheza hata vazi lake likaanguka. Alicheza kwa nguvu katika kucheza kwa Mungu kumsifu Mungu, yani katika kucheza kwa nguvu kumsifu Mungu, humo yamo mazoezi ambayo unayatafuta kwenye hizo shoda sijui nini karate hizo. Kwenye kucheza kwa nguvu, kuimba kwa nguvu, kuomba kwa nguvu mpaka jasho itatoka. Kumwaga jasho, utamwaga jasho kwa kuomba sana, kwa kucheza sana. Yesu aliomba mpaka jasho la damu linamtoka. Kitendo cha kutoka mpaka jasho la damu ina maana hiyo ni zaidi ya mazoezi. Wewe unafundisha watu wakafanya mazoezi. Kwa Yesu hakuna umalaya. Kwa Yesu hakuna umalaya. Hayo ni mazoezi ya umalaya. Yesu sio bondia, hahitaji wapiganaji wakampigania kwenye nini? Yesu anataka watu waliopondeka mioyo, wanyenyekevu mioyo, watu wanaotetemeka wanaposikia neno la Mungu. Anataka watu walionyoka, watu wanaomcha yeye, sio watu wanaopigana, sio watu wanaotengeneza miili inayofaa kwa zinaa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu mno na kuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na kazi zake. Hii ndio maana neno Maranatha.